Eti waliookoka wanatia huruma. Yaani tunatia huruma kuishi vizuri na wake zetu. Eti ndio tunatia huruma. Tunatia huruma eti kutoka out na wake zetu, tunatia huruma. Tunakaa wakati mwingine mezani mnakula chakula kama watoto. Baba namwambia mama, chukua nyama hiyo. Ah, chukua wewe, chukua bwana, chukua wewe. Eti hiyo ndio tunatia huruma. Wakati yeye kula na mke wake ni tabu. Hamna cha kutoka out. Ukiona wameongozana wameenda kwenye msiba. Ni ngumi na mateke kila siku. Eti hao ndio wanaostarehe. Sisi ambao tunaishi vizuri, eti haya ndio mateso. Yaani shetani anabadilisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo makanisa lazima yahakikishe mambo haya matatu. La kwanza hili, kukusanya watu, wamefaulu. La pili, kiuchumi, wengi wamefaulu, hata kama sio sana. Lakini kiroho, kuwatengeneza watu. Ndio maana lazima ziandaliwe program kama hizi. Morning Glory tunajifunza vitu vingi ambavyo vinatutengeneza maisha yetu, vinatutakasa, vinatufanya watu wapya. Ndio maana tunaweka na siku ya kukumbuka, ya kusherekea, maana hii imetusaidia. Wengine maisha yetu hayakuwa hivi. Baada ya kuhudhuria ibada hizi asubuhi, zimeponya maisha yetu, zimetubadilisha, zimetupandisha viwango. Ingekuwa amri yangu, makanisa yote ningewaambia saa 12 kanisani kila siku. Alafu ningewaambia wakati wa lunch kanisani. Ibada lisali moja mnarudi makazini. Alafu mnaporudi nyumbani saa 12 kanisani. Unafikiri hapo tungepata walevi? Tungepata maraya? Tungepata wagomvi? Saa ngapi? Wakati wote neno linaweka utisho ndani yake. Wakati wote neno linamfanya tafakari kila wakati. Ametafakari asubuhi, ametafakari mchana, anatafakari usiku, anatafakari asubuhi, anatafakari mchana, anatafakari usiku. Hiyo dhambi inaingilia wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema wote mnaonisikia hapa na mlioko majumbani, hebu tufike mahali turudishe kanisa kwenye mstari. Amen. Nilisema hapo juzi kati kwamba miaka mingi iliyopita huko nyuma, kwa kweli wachungaji tulizembea. Hatukusimama kwenye nafasi zetu. Vitu kama hivi vilikuwa vinakosekana. Ilifika mahali unamkuta mchungaji anapinga maombezi, anapinga nyimbo za kuabudu, anapinga, anashindwa hata kusoma alama za nyakati.